بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya Asiratu an-Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi Sirat Sayyidil Mursalin sallallahu alayhi wa alihi wasallam cha Sheikh Muhammad Afifi Al-Bajuri rahimahullahu ta'ala. Bado tuko katika sehemu ya Mu'jizatul Qur'an al-Karim ambayo ni mwishoni mwa kitabu hiki. Naam. يقول رحمه الله تعالى: الوجه الثاني من إعجاز القرآن، وجه وپili katika ijazi ya Qur'an. Tumesoma kwenye darasa iliyopita alwajhu alawwal, na tumesema muallif anasema ziko arba'at awjuh, ziko wajihi nne, njia nne. Sasa ameitaja ya kwanza ambayo ni husnu taalifihi waltiamu kalimihi wa fasahatuhu. Sasa amekuja katika wajihi wa pili katika ijazi ya Qur'an, anasema suratu nadhmihi alajiba, ni sura ya kupangiliwa kwake iliyo ya ajabu. Suratu nadhmihi alajib, suratu nadhmihi alajibu. Sawa, tukul alajibu ni naati. Na suratu nadhmihi, nadhmuhu alajib, la sababu العجيب زان وفعيل، وفعيل كقتيل اندبع. كيف هذا الفية؟ طيب من الفية سمى وفاعل كقتيل انتبع موصوفة وها سمى هذا شريف hujafika huko. Kwa hiyo katika wizani wa fa'il hakuna tofauti baina mudhakkar na muannas. Tusema hadha rajulun qatilun wa hadhihi almar'atu qatilun. Inawezekana kwa suratu lafdhihi alajib katika wizani wa fa'il. Ha? Sura yake iliyo ya ajabu. Sio lazima kuingia na katika ijazi. Anasema wajibu wa pili katika ijazi ya Qur'an, kuwa Qur'ani ni yenye kuwahemeza, kuwashinda, imewatopea uwezo wake. Min ijazi al-Qur'ani, katika kuhemeza Qur'an. Suratu nadhmihi al-ajib, ni sura ya kupangiliwa kwake iliyo ya ajabu, au sura ya mpangilio wake ulio wa ajabu. Itakuwa hii adhhari zaidi, kuliko kuifanya ni naati ya sura. Waluslubu algharib, na uslubu ulio mgeni, yani njia iliyokuwa mpya ngeni. Almukhalifu li asalibi kalami alarab, yenye kukhalifiana na njia za maneno ya Waarabu. Asalib maana yake ni zile njia, uslub jamu yake ni asalib. Wa manahiju nadhmiha, wa manahiju nadhmiha wa nathriha, na njia za utungo wake na nathri yake. Alladhi, ni njia ambayo jaa alayhi, imekuja juu yake hiyo Qur'an. Wa waqafat alayhi maqati'u ayihi, na zikasimama juu yake, vikasimama juu yake vipande vya aya zake. Wa waqafat alayhi, na zikasimama juu yake, vikasimama juu yake maqati'u ayihi, vipande vya aya zake. Wantahat fawasilu kalimatihi ilayhi, na vikafikia ukomo vituo vya maneno yake kwenye hilo. Au wantahat fawasilu kalimatihi ilayhi, na vikafikia ukomo vituo vya maneno yake. Walam yujad qablahu wala ba'dahu nadhirun lahu, na haikupatikana si kabla yake wala baada yake mfano wake, haujapatikana mfano wake si kabla wala baada ya hiyo Qur'an. Wala istataa ahadu mumathalati shay'in minhu, na wala hajaweza yoyote kufananiza kitu chochote na hiyo Qur'an, yani akaleta mfano wa hiyo Qur'an kama tulivyokuwa tumesoma jana kwamba.
Allah subhanahu wa ta'ala aliwafanyia tahaddi mushrikun, bali sanadidu Quraish, kwamba walete japokuwa walete Qur'ani mfano wake, au walete sura 10 au walete sura moja tu. Am yaquluna iftarah qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, au qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyat. Kwa hawawezi, walishashindwa kabla ya hapo kufanya hivyo. Ikiwa hao wenyewe wenye lugha ya Kiarabu yenye ufasaha mkubwa ambao hauna toa ndani yake wala hauna kushindwa ndani yake, walishindwa kuleta japokuwa sura moja mfano au sura 10, labda kutoka Al-Qari'a mpaka surati An-Nas, wale sura 10 tu mfano wake, wataweza vipi waliokuja baada yao? Walmutaqaddimuna minhum asl liman ata ba'dahu, kama wanavyosema wale waliotangulia katika wao ni hujja na ni asli na ni dalili kwa waliokuja baada yao. Na ndio maana pia katika lugha ya Kiarabu kuna asri inaitwa asru al-istishhad, asri ambayo kipindi ambacho maneno ya Mwarabu yoyote yanakuwa ni hujja. Mfano kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waarabu waliishi kipindi hicho, maneno yao ni dalili na ni hujja katika lugha ya Kiarabu. Wakisema basi maneno yake ni ushahidi. Na Waarabu waliishi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na katika zama za makhalifa uongofu. Baada ya hapo maneno ya Waarabu yale yanakuwa si hujja, hayasuluhi katika istishhadi. Kwa katika nahwu mathalan, ukileta ukiambiwa lete mfano kwamba maneno haya wajihu huu unafaa katika lugha ya Kiarabu, ukaleta maneno ya Abul Atahiya mathalan, mshairi maarufu mwenye hikamu nyingi, sawa, lakini kwamba huu si ushahidi. Ukaleta maneno ya Mutanabbi, ambapo hapana, si ushahidi. Lakini ukileta maneno ya Jarir, ukaleta maneno ya Labid, Zuhair ibn Abi Sulma, ambapo naam, haya maneno haya ni ushahidi, sawa. Kuleta ushahidi, usilete maneno ya Ahmad Shauqi, hata kama aitwa Amiru Shuara, si ushahidi. Yeye Mwarabu tu, lakini maneno yake sio asli, sawa, na sio wajibu. Sasa ikiwa wale ambao maneno yao ni hujja walishindwa, ina maana kwamba hakuna atakayeweza tena, sio wao tu, waitane alafu washirikiane na majini na watu. Qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Kwa ni jambo lishashindikana hilo, lishashindikana. Tukasema mfano Musailima akaleta vituko vyake, akaleta suratul Dhifda, suratul Fil na sura nyingine alizozitunga, alafu auliza vipi hapo, vipi wasemaje hiyo? Amuuliza Amr ibn al-As wakati haja silimu, akamwambia wewe mwenyewe wajua, wewe wajua wewe Musailima kwamba mimi najua kwa wewe muongo, sawa? Yani wewe Musailima wewe wajua kwamba mimi najua kuwa wewe muongo. Sasa nitakwambia nini tena? Na yeye alikuwa katika asili hizo, katika asili ya istishhadi, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuweza kuleta maneno ya kichaa kichaa tu, hayana maana yote. Haya, anasema hapa rahimahullahu ta'ala, wala istataa ahadun mumathalata shay'in minhu, wala hakuweza yoyote kufananiza kwa kitu chochote katika hiyo Qur'an. Bal harat fihi uquluhum, bali zilitoshewa ndani yake akili zao. Akili zao zilidangana. Kudangana ni kwamba mtu amepigwa na mshangao akawa hajui aelekee wapi. Harat uquluhum, zimedangana akili zao, zimetoshewa akili zao. Watadallahat dunahu ahlamuhum, na zikashindwa dhidi ya hiyo Qur'ani akili zao. Watadallahat dunahu ahlamuhum, na zikashindwa dhidi ya hiyo Qur'an akili zao, na akili zao zikashindwa dhidi ya hiyo Qur'an, wakawa hawawezi kuleta chochote dhidi ya Qur'an, akili zimeshashindwa. Walam yahtadu ila mithlihi fi jinsi kalamihim min nathrin au nadhmin au saj'in au rajazin au shi'rin, Na hawakuongoka, ni hawakufanikiwa kwenye kuleta mfano wake katika jinsi ya maneno yao ambayo ni nathri, maneno yao ambayo ni nathri, sawa, na ni nadhmu, ni mtungo, ni saja, ni rajaz na shi'ri. Kwa njia yoyote ile wao hawakuweza kuleta maneno yanayoshabihiana na kumathiliana na Qur'an. Wal-i'jazu bikulli wahid min an-naw'ain, na i'jaz kwa kila moja katika hiyo, katika aina mbili hizi zitangulia. Wal-ijazu wal-balagha bidhatiha, na kufupishwa na balagha na ufasaha kwa dhati yake, au li uslubu al-gharib bidhatihi, au kwa uslubu uliomgeni kwa dhati yake. Kullu wahidin minhuma naw'u i'jaz, kila mmoja katika hizo aina mbili ni aina ya i'jaz, iwe ni uslubu au ile ijazi na balagha, kila kimoja katika hivi viwili hivi ni aina katika ijaz ya kutoshewa, au aina katika ijaz kwa maana ya kuhemeza. Lam taqdir al-arabu ala al-ityan biwahid minhuma, waarabu hawakuweza kuleta biwahid minhuma, moja katika hayo, katika hizo njia mbili, si hili wala hili, hili la kufupisha na ufasaha, wala katika uslubu ulio mgeni, hawakuleta lolote katika haya mawili. Lam taqdir al-arabu, hawakuweza waarabu ala al-ityani biwahidin minhuma, kuleta moja katika hayo mawili. Idh kullu wahidin minhuma kharijun an qudratiha, kwa sababu kila moja katika hayo mawili ni yenye kutoka nje ya uwezo wao. Mubayinun lifasahatiha wa kalamiha, ni yenye kutofautiana katika ufasaha wao na maneno yao, yani ni yenye kuwa mbali kabisa, yenye kupambanuka na ufasaha wao na maneno yao. Alwajhu athalith min al-ijaz man tawa alayhi min al-ikhbar bil mughayyabat, wajihi watatu katika namna ya kuhemeza, katika namna za ijaz, man tawa alayhi ni kile ambacho imekusanya hii Qur'an min al-ikhbar bil mughayyabat, kwa kuelezea mambo yaliyofichikana, mambo yenye kufichwa yasionekana kwa macho. Kwa hiyo ndani yake kuna haqaiq ilmiya ambazo zimethibiti, Qur'an imezieleza kisha zikaja zikatokea baada ya hapo, au imezifichua habari za kale huku ambazo wao walikuwa hawazijui ikazieleza. Wama lam yakun wa lam yaqa fawaqa, na yale ambayo hayakuwa na wala hayakutokea. Wama lam yakun, na yale ambayo hayakuwa, wala yaqa, na wala hayakutokea, fawaqa, yakatokea. Qur'ani imeeleza mambo kama hayo. Fawujida kama warada ala alwajhi alladhi ukhbir, yakapatikana kama yalivyokuja kwa wajihi ambao, ala alwajhi alladhi akhbar, kwa wajihi ambao Qur'ani imeeleza. Kisema ukhbira, kwa wajihi ambao umeelezwa. Ka qawlihi ta'ala, kama kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, latadkhulunna almasjid alharam, wallahi mtaingia msikiti mtakatifu wa Makka, insha Allah, aminin, hali yakuwa ni wenye kusalimika. Insha Allah mtaingia katika msikiti wa Makka hali yakuwa ni wenye kusalimika, mko na amani. Fakan, jambo hilo likawa. Aya hii yashuka kwenye kipindi kigumu kabisa, mpaka baadhi ya wanafiki kwa wanazungumza maneno na huku wakicheka, tumeshindwa hapa kwenye Hudaybia, tukaikiwa mikataba migumu kabisa, tukashindwa kuingia Makka, eti tutakuja kuingia tena Makka siku nyingine, sisi itakuwa ni aminin, itawezekana vipi? Sawa, lakini likawa hilo. Wa qawlihi ani Rum, na Qur'ani kuhusiana na Ar-Rum, kama kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na Warumi. Dola ya Warumi ilikuwa dola yenye nguvu, aliposema wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, na wao baada ya kushindwa kwao. Ghalab ni masdar, inafaa inasilihi kutafsiriwa kwa ismu fa'il na ismu maf'ul. Kwa hiyo hapa inafaa ni ismu maf'ul. Na wao baada ya kushindwa kwao, kwa sababu Warumi walishindwa, walipigana Warumi ambao ni Wakristo ahlul kitab na Mapeshian Waajemi ambao ni mushrikun abadatu an-niran, wenye kuabudu moto. Na hizi ilikuwa ndio nchi au ndio dola kuu mbili zenye nguvu. Warumi walichukua sehemu katika jaziratul Arab Pamoja na sehemu katika Afrika na Ulaya yote ilikuwa iko chini yao. Jaziratul Arab kwa maana Shamu ile yote iko chini ya Warumi. Sawa. Na Yemen iko chini ya Warumi. Hivyo hivyo Afrika, Habasha, Ethiopia iko chini ya Warumi na miji ya Nubia na Misri. Na huko Ulaya yote iko chini ya Warumi. Tawala walikuwa na nguvu. Wale Mafursi walichukua sehemu ya mashariki, sehemu katika nchi za Kiarabu kama Iraq na miji ya Waajemi ambayo ndio makao makuu yao huko Irani na sehemu nyingine mpaka Armenia, Azerbaijan, wapi huko kote ikawa iko chini na sehemu katika Hindi na Sindhi. Na jeshi lao lilikuwa si dogo, ni kubwa. Na wakija vitani wanakuja na fiala ya kupambana, wanakuja na mandovu ndio wanawapanda. Farasi akimwona tembo anakimbia, anaogopa. Akiwa wanakuja na matembo. Jeshi lao likija linakuja watu 100,000, 100,000, 200,000, wakati Waislamu 10,000, 3,000 wakati mwingine. Sasa walipambana Warumi na Mapeshi Mafursi. Washirikina wale wa Maka wakawa ni washabiki, wanashangilia Wafursi kwa sababu ni washirikina wenzao. Naelewa kwamba washirikina wanaoabudu moto wapigana na Warumi ambao ni ahlul kitab. Kwa hiyo wale washirikina wa Maka wakawa wanawashangilia na kuwasapoti na kufurahia ushindi wa Waajemi Mafursi ambao ni washirikina wenzao. Waislamu wao wakawa wanatamani washinde ahlul kitab, Manasara wao washinde kuwashinda wale washirikina. Lakini ikaja jambo bilaks, Warumi wakashindwa. Jambo lile likawa limewahuzunisha Waislamu na makafiri wakafurahi wale washirikina kwa kushindwa Warumi. Ndio ikaja alif lam mim ghulibatir rum, Warumi wameshindwa. Sawa. Sasa ndio ikaja aya hizi ikasema wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, na wao baada ya kushindwa kwao watashinda, fi bid'i sinin, katika miaka michache, katika si muda mrefu watashinda, na likatokea hivyo. Wa qawli, na kauli yake Allah jalla wa ala, na mfano wa kauli yake Allah azza wa jalla, liyudhhirahu ala ad-dini kulli, ili aiweke juu ya dini zote, Uislamu upate kuwa juu ya dini zote. Ikawa hivyo. Lakini pamoja na kuwa dola hizi mbili zenye nguvu na watu walikuwa wakiziogopa, Uislamu ulipokuja ukazikatakata zote, ukazimaliza. Wakawamaliza Warumi, wakawamaliza Wafursi, na dola yao ikaanguka, ikawa ni mushattata, na Warumi nao wakaanguka, miji yote ikaingia katika Uislamu, walillahi alhamdu wal minna. Na masahaba waliofuata baada yao, makhalifa uongofu, na waliokuja baada yao kina Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu, wakaja wakaingia mpaka ndani ya Europe katika vita ya Kubrus na nyinginezo. Wa qawlihi, na kama kauli yake Allah, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, amewaahidi Allah wale ambao wameamini miongoni mwenu, ambao ni nyinyi, amewaahidi. Waamilu salihat, na wakatenda amali njema. Amewaahidi nini? La yastakhlifannahum fil ardi, atawatawalisha wao, atawafanya watawala wao katika ardhi, atawafanya wao kuwa ni watawala katika ardhi. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya watawala waliokuwa kabla yao, wana wa Israeli na wengineo. Wala yumakkinanna lahum dinahum, na atawatulizishia wao dini yao, atawamakinishia wao dini yao, pia ni sawa, Na atawamakinishia wao dini yao, dini itakuwa imemakinika. Alladhi, dini ambayo irtadha lahum, ameiridhia kwao. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia wao baada ya hofu yao, atawabadilishia amani. Na ilikuwa kama wana hofu, mara wamlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine atauawa, na wao wenyewe wakilala walala nusu nusu, wengine wamelala, wengine wako macho. Watu wakilala walala na silaha zao, wakati wote wanaweza kuamshwa. Itafika wakati watakuwa katika amani, na kweli ikawa hivyo. Wa qawlihi, na kauli yake, na kama kauli yake Allah, idha jaa nasrullahi wal fathu, pindi itakapokuja nusra ya Allah na ushindi. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, Na ukawaona watu wanaingia katika dini ya Allah makundi makundi. Fakana jami'u hadha kama akhbar, yakapatikana yote haya, yakawa yote haya kama ilivyoeleza Qur'an. Faghalabat ar-Rum Farisa, Warumi waliwashinda Wafursi. Wadakhala an-nasu fi dini Allahi afwaja, na watu wakaingia katika dini ya Allah makundi makundi. Wattasaa mulku almuslimin, na ukatanuka ufalme au milki ya Waislamu, ufalme wa Waislamu, ile empire ya Uislamu ikatanuka. Hatta kana lahum fi waqtin min alawqat, mpaka ulikuwa ni wao. Hatta kana lahum fi waqtin min alawqat, mpaka ulikuwa katika wakati miongoni mwa nyakati, ni umiliki ni wao. Hata kana lahum, mpaka ukawa kwao huo umiliki, fi waqti min alawqat, katika wakati miongoni mwa nyakati. Aqsa bilad al-Andalus gharban, mpaka miji ya mbali magharibi mwa Andalus, mpaka mbali huo, aqsa biladi, miji ya mbali kabisa huko biladi al-Andalus, katika miji ya Spain, Uhispania huko, gharban, kwa upande wa magharibi. Uislamu ukaenda mpaka mwisho kabisa huko, kapita Jabal Tariq, Gibraltar huko, kapita Hispania huko, Kashatila, katika miji ya Kashatila mpaka magharibi yake. Europe yote ikawa imemilikiwa na Waislamu magharibi hiyo. Ila aqasi Hindi sharqa, na mpaka mwisho wa miji ya Hindi kwa upande wa mashariki. Wa min biladi al-Anadul shimalan, na katika miji Anatolia upande wa kaskazini. Ila aqasi Sudani januban, na mpaka miji ya watu weusi katika upande wa kusini, katika daula ya Nubia na kusini yake yote ikawa katika daula ya Kiislamu. Haijawahi kutokea daula iliyotawala kwa kiwango hicho. Kiuislamu ulifika kwenye qimma, ikawa mashariki na magharibi na kusini na kaskazini, miji yote imenyenyekea chini ya utawala wa Kiislamu kwa kuruni, kwa miaka mingi tu. Ikawa Uislamu uko Europe na magharibi yake na ndani yake. Lau kama sio fitna za Mashia wa Safavid Empire, basi Uislamu uko kwa Ufaransa na Qur'ani inasoma kama Algeria tu. Mmoja katika waandishi alikuwa akisema hivyo, eh? Lakini kwa Uislamu unajiandaa kuingia Ufaransa ndani kabisa sasa. Huku Masafawi wakaanza kuivamia miji ya Waislamu na kuwaua Masunni, mauaji ya kinyama kabisa, mji mmoja baada ya mwingine, wakati wa Shah Ismail As-Safawi Ar-Rafidhi, Shah Ismail As-Safawi Ar-Rafidhi, mshia huyo. Wakaingia wakaanza kuiteka miji ya Waislamu, na wakati ule ilikuwa ni wakati wa daula Uthmania, nadhani ilikuwa ni wakati wa Salimu al-Awwal, mtawala akiwa Uthman akiitwa Salimu al-Awwal. Mambo haya yalianza hivyo, na yeye ndo akasitisha jihad fi sabilillah kuelekea Europe, na akapeleka mashambulizi yake kwa Mashia wasiiteke zaidi na wasiwaangamize ahli sunna. Na walikuwa washachukua mpaka Iraq. Haya mambo yaliendelea mpaka katika wakati wa Suleiman al-Qanun. Haya katika utawala wa Uthman, eh? Kwa hiyo anasema Uislamu ukaenea mpaka upande wa kaskazini mwa sehemu za miji ya Anatolia. Anatolia ni sehemu katika Uturuki leo, sawa, na mpaka sehemu za kusini huko Sudani, miji iliyo mbali zaidi, ila aqasi Sudan, mpaka miji iliyo mbali zaidi katika miji ya watu weusi, januban. Sasa Sudan ilikuwa ikiitwa biladu Sudan kwa miji yote ile, biladu al-Habasha pia ikiitwa hivyo kwa miji yote ya watu weusi, biladu Zinji au Zanji kwa miji yote ya watu weusi, au biladu al-Barbar. Barabira wao asili yao kwa upande wa kaskazini mwa Afrika, Tunisia, Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, ndio Barabira wanapatikana. Lakini ikawa watu wote weusi wakapewa jina la Barabira. Ikawa mara nyingine husemwa hivyo katika vitabu vya tarikhi, au wakati mwingine husema biladu Zanji au Zinji, Miji ya watu weusi, biladu Sudan, biladu Nubia, yani miji ya Wanubi, watu weusi. Kwa Uislamu ukaenda mpaka huko. Wa qawlihi, na mfano wa kauli yake, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ni wenye kuiteremsha Qur'an, ni wenye kuiteremsha wahi, wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi ni wenye kuulinda huo wahi, au hakika sisi ni wenye kuilinda hiyo Qur'an. Kwa hiyo haitapatikana upotoshaji wa aina yoyote. Fakana kadhalika ila al'an walhamdulillah, na likawa na jambo likawa kama hivyo mpaka hivi sasa, na likawa jambo kama hivyo mpaka hivi sasa. Fakana kadhalika ila al'an, na likawa jambo kama hivyo mpaka hivi sasa, walhamdulillah. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeweza kuipondosha Qur'an. Jana nilitoa maelezo hapa kwamba labda kuna Qur'ani imeandikwa Marekani, wametunga Qur'ani yao, sijui itabaki kuwa yao tu, lakini hakuna Muislamu yeyote atakayetatizika siku moja akasoma aya kumbe sio ile, ni ile ya Kimarekani, lakini kasahau akakosea au katatizika akaisoma, haiwezekani. Wazitunge nyingi tu, lakini haitawezekana, itabaki vile vile Qur'an kwa viraa vyake vyote. Kwa hiyo ukisoma tu maneno ukigeuza hivi inaonekana kama huyu amesoma qiraa cha fulani, hiki ni qiraa cha Abi Amir, hiki ni qiraa cha Ibn Kathir, huyu ni Nafi ndio anasema hivi, anasoma namna hii, hiki ni qiraa cha Hamza, hiki ni qiraa cha Al-Kisai, yajulikana. Na ukileta maneno yake ya ovyo inaonekana hii si Qur'ani, kakosea, sio tena. Utakukosoa na watoto wadogo tu ambao pia maana yake pia hawajui, lakini wamehifadhi Al-Qur'an, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Watakaopata taabu ni wajinga. Mashehe, angalieni kuna Qur'ani mpya itakutatiza wewe kwa sababu ya ujinga wako, sawa? Lakini wanaosoma kwa kiwango kidogo tu cha kuweza kuijua Qur'ani hawatatiziki na hilo. Hii ndio maana ya hifdhi ya Qur'an. Lakini zitahifadhiwa sheria zake, hazitapotoshwa, itabaki vile vile, hata kama watu hawataweza kuzifanyia kazi katika wakati miongoni mwa nyakati kwa sababu mbalimbali, lakini sheria itabaki vile vile. Tutajua kwamba hii sheria ya Uislamu ni hii, na hii ya kitwaghuti itabaki hivyo hivyo. Hii ya kitwaghuti, hii ya kusema kwamba mwanamme na mwanamke watarithi sawa kwa sawa, tunajua hii ya kitwaghuti, hata kama ndio muifanyia kazi. Kiislamu lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, tabaki hivyo hivyo, sawa? Kwamba mwanamme hataolewa na mwanamme mwenzie wala mwanamke hataolewa na mwanamke mwenzie. Hiyo ndio sheria ya Allah, itabaki hivyo hivyo. Sasa nyinyi mtajuzisha kwa kanisani, si wapi, kwamba wanaume waoane, hiyo itabaki ni yenu hiyo, haiwezi kuathiri kwenye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wamefika katika hadi hizo. Siku moja kuna waziri mmoja alikuwa anaapishwa huko Amerika, akasimama akatoa shukurani, katika wanaowashukuru amekuja na mume wake. Mwanamume huyo pia namshukuru mume wangu. Majitu hata hayaoni haya. Watu piga makofi. Pumbavu mkubwa kabisa. Kwa hiyo wataka kuwafikisha watu kwenye kiwango hicho. Na watu huko makanisani wabariki kwamba usiingilie mambo hayo, uhuru. Sasa kwenye Uislamu haiwezi kutokea kitu kama hicho. Eti asimame shekhe, labda awe ametengenezwa na kanisa au Mayahudi, lakini haiwezi kuwa shekhe huyo akahalalisha jambo hili. Eti kuna sheria inaweza kumhalalishia akataja aya hiyo, itakuwa yake yeye. Sasa kwa sheria imelindwa ya Kiislamu, haiwezi kupotoshwa, na wala hakuna ile ngome ya Uislamu ni ngumu, huwezi kuipenya, na hasa watu watakapoamua kudumu kusoma dini na kuitabiki sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo wao hawataweza kulizuia. Wa qawlihi, ni kama mfano wa kauli yake, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, litashindwa kundi na watageuza migongo, watakimbia tu. Sayuhzamul jam'u, litashindwa kundi la makafiri yani, wa yuwalluna ad-dubur, na watageuza migongo. Fakana kadhalika fi Badr, likawa kama hivyo katika vita vya Badr. Na hili hii aya asema wal ayatu nazalat bi Makkah, na aya hii imeshuka Makka katika suratul Qamar, ni aya Makka, kwamba hilo kundi la watu wa Makka litakuja, litakupigana nyinyi kuwafanya hivi, lakini Watashindwa na watakimbia. Na kweli walipokuja Badri wakapigwa wakakimbia, na wengine wakatekwa. Fakana kadhalika fi Badr, likawa hivyo, ikawa kama hivyo katika vita vya Badr. Wal ayatu nazalat bi Makkah, na aya ilishuka Makka. Wa qawlihi, na kama kauli yake Allah, qatiluhum, piganeni nao hao, yu'adhibuhumullah, na Allah atawaadhibu wao, biaidikum, kupitia mikono yenu. Fakana kadhalika mimma tala alayhi qari wa hadhihi sira, likawa jambo likawa kama hivyo, mimma tala alayhi qari wa hadhihi sira, katika yale ambayo ameyatokezea mwenye kuisoma sira hii. Ukisoma huko nyuma utaona kwamba Allah namna alivyowaadhibu kwa mikono ya Waislamu. Wama fihi min kashfi asrari almunafiqina walyahud, na yale yaliyomo ndani ya hiyo Qur'an katika kuzifunua siri za wanafiki na Mayahudi. Ukisoma surati Tauba utaona wanafiki na Mayahudi namna walivyofedheshwa na kufichuliwa siri zao, wa maqalihim, na kufichuliwa maneno yao, wa kadhibihim fi halfihim, na uongo wao katika viapo vyao, kaqaulihi, kama kusema kwake Allah, wayaquluna fi anfusihim, na wanasema wao katika nafsi zao, wanajisemea wao wenyewe, laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, basi si angetuadhibu sisi Allah kwa yale tunayosema, kama ni kweli situngeadhibiwa. Wa qawlihi, na kama mfano wa kauli yake, yukhfuna fi anfusihim, wanaficha katika nafsi zao, ma mambo ambayo la yubduna lak, hawakudhihirishi wewe. Kuna mambo wanayoficha, wana ihan, wana vifundo katika nafsi zao, wamevificha katika nafsi zao, lakini hawezi kuyadhihirisha mbele yako. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, wanaficha katika nafsi zao yale ambayo hayadhihirishi kwako. Wa qawlihi, na mfano wa kauli yake, min alladhina hadu, kuna katika walio Mayahudi, min alladhina hadu, kuna katika wale ambao ni Mayahudi, yuharifuna alkalima, wanayapotosha maneno, wanayapondosha maneno, amma wadhihi, kuyatoa katika mahala mwake, katika sehemu zake. Wayaqulun, na wanasema, sami'na wa asaina, tumesikia sisi na tumeasi. Wasma'a ghaira musma'in, nasikiza hali ya kuwa si mwenye kusikizishwa. Wasma, nasikiza, ghaira musma'in, hali ya kuwa si mwenye kusikizishwa. Wara'ina layyan bi alsinatihim, na ra'ina, wanasema ra'ina, wamuita mpumbavu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Neno hili la Kiarabu ra'ina, muangalizi wetu, lakini wao katika lugha yao ya Kiyahudi Kiibrania, ra'ina kwa maana mpumbavu, wanamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam mpumbavu, wanamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Layyan, kwa kuzipondosha, bialsinatihim, ndimi zao, layyan bialsinatihim, kwa ajili ya kuzipondosha ndimi zao, wa ta'nan fi din, na kwa ajili ya kuitukana dini. Allah akawafichua. Ila ghairi dhalika min alayat albayinat, na isizokuwa hizo miongoni mwa aya zilizo wazi wazi au aya zenye kubainisha pia. Ila ghairi dhalika, na zisizokuwa hizo, min alayat albayinat, miongoni mwa aya zenye kubainisha au aya zilizo wazi wazi. Naam. Yaqulu rahimahullahu ta'ala alwajhu arrabi', wajhi wa nne, kuonyesha kwamba hii Qur'ani iko katika i'jaz, kuwahemeza makafiri. Wajhi wa nne, ma amba bihi min akhbari alquruni salifa, ni yale ambayo imeelezea hii Qur'ani miongoni mwa habari za karne zilizopita. Min akhbari alquruni salifa, miongoni mwa habari za karne zilizopita. Imeeleza habari, zimechimbua habari za mbali kabisa huko tangu kabla ya kuumbwa Adam na wakati wa kuumbwa kwake na yaliyotokea, imeeleza Qur'an. Wal umami albadia, na umma nyumati au umma zilizo mbali kabisa, za mwanzo za mbali kabisa, al-aadul ula na wengineo, bali gharka kuu wakati wa Nuh na mambo yaliyojiri, kwa mambo ya zamani kabisa. Washarai al-daira, na sheria, asema washarai ad-daira, na sheria zenye kuzunguka, zile sheria za Kiislamu au sheria zenye kupita. Mimma kana la ya'lamu minhu qissatan wahida illa al-fadh min ahbari ahli al-kitab, Miongoni mwa yale ambayo hakuwa akiyajua katika mambo hayo, mimma kana, katika yale aliyokuwa la ya'lamu minhu, hajui katika mambo hayo, alqissata alwahida, hajui kisa kimoja, illa alfadhu, ila yule aliyepokeka, min ahbari ahli alkitab, miongoni mwa wanawazuoni wa ahli alkitab. Yani ikawa kuna baadhi ya habari ukizitaka labda ufafanuliwe, mfuate mmoja katika wanawazuoni wa ahli alkitab, yuko wapi huko, huyo peke yake aweza kueleza tena habari za kukunja kunja, pengine hazijanyooka sawa sawa. Alladhi qata'a umrahu fi ta'allumi dhalika, ambaye umekwisha umri wake, ambaye umekwisha umri wake au umekatika umri wake, fi ta'allumi dhalika, katika kujifunza hilo. Pengine ametumia muda mrefu katika kujifunza mambo hayo, ndio anaweza kueleza habari ilitokea hivi katika wakati wa Musa alayhi salatu wassalam, kuna hili na hili na hili, habari za watu baada ya Musa au kabla yake kidogo, kwa mujibu wa yale ambayo yameelezwa katika vitabu vyao. Fayuriduhu alayhi salatu wassalam ala wajhihi, ikawa analitaja hilo, analileta hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wajhi wake. Wayati bihi ala nasafihi, na analeta hayo juu ya uadilifu wake. Fayuqiru alalimu bidhalika bisihhatihi wa sidqihi, na analikubali hilo msomi kwa usahihi wake na ukweli wake. Yule msomi katika hao ahlul kitab analikubali hilo kwamba ni kweli hivyo anavyosema. Wa anna mithlahu lam yanalhu bita'limin, na kwamba mfano wake hakulipata hilo kwa kujifunza. Mtume sana sana hakujifunza kwa mtu mwingine yoyote katika wanadamu. Waqad alimu annahu sallallahu alaihi wasallam ummiyun, na walishajua kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu asiyejua kusoma wala kuandika. Ndio maana ya haya maneno la yaqra'u wala yaktubu, ndio tafsiri ya ummiyun, hajui kusoma kilichoandikwa wala hajui kuandika. Wala ishtaghala bimudarasatin, wala kujishughulisha na kusoma, wala mujalasatin, wala kukaa na mahali pa kusoma. Lam yaghib anhum, hakukaa mbali na wao, si kwamba kuna kipindi alitoweka ikawa hajulikani alipo miaka 10, 20 au miaka 5, kenda wapi watu hawajui. La, lam yaghib anhum, hakukaa mbali na wao. Wala jahila halahu ahadun minhum, wala haijui hali yake yoyote miongoni mwao. Hakuna ambaye alikuwa hajui hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wanamjua. Wa kathiran ma kana yasaluhu kathiru min ahli alkitabi an hadha, na mara nyingi walikuwa wanamuuliza yeye ahli alkitabi, wengi katika ahli alkitabi kuhusu hili. Kana itakuwa ni zaida. Wa kathiran ma kana yasaluhu kathiru min ahli alkitabi an hadha, na mara nyingi walikuwa wanamuuliza yeye wengi katika ahli alkitabi kuhusu hili. Fayanzilu alayhi min alquran, kisha inateremka juu yake katika Qur'an, ma yatlu alayhim minhu dhikra, kile ambacho atawasomea wao katika hiyo Qur'an, hali ya kuwa ni kumbukumbu au hali ya kuwa ni yenye kuwakumbusha. Kakasasi al-anbiya, kama visa vya mitume, wa badil khalqi, na kuanza kuumba ulimwengu, wama fil kutubi sabiqa, na mambo yaliyomo kwenye vitabu vilivyotangulia, mimma saddaqahu fihi alulamau biha, miongoni mwa yale ambao wanawazuoni walimsadikisha kwa hilo. Walam yaqdiru ala takdhibi ma dhukira minha, na hawakuweza kumkadhibisha yale yaliyotajwa katika hivyo vitabu. Walam yu'thar, na wala haijawahi kupokelewa. Walam yu'thar, na wala haijawahi kupokelewa, anna wahidan minhum, kwamba mmoja tu katika wao hao wasomi wa ahlul kitabi, adhhara khilafa qawlihi min kutubihi, alidhihirisha kinyume na kauli yake kutoka kwenye vitabu vyao. Wala abda sahihan, wala hakuwahi kulidhihirisha lilikuwa sahihi huyo msomi, kwamba wewe ulisema hivi lakini sisi sahihi kwetu kuna hili, akawa anampinga Mtume sana, haijawahi kutokea. Wala saqiman min suhufi, wala kutaja lililokuwa bovu ambalo halijathibiti, min suhufi, kutoka kwenye vitabu vyake. Baada an qara'ahum, baada ya kuwagonga wao. Yani yote hayo ni kwamba walimsadikisha, lakini ilikuwa tayari kashawasema na akawagonga wao. Wawabakhahum, na akawatahariza wao, biqaulihi, kwa kauli yake subhanahu wa ta'ala, qul fa'tu bit-taurah, waambie leteni Taurati, fatluha, shaisomeni, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi mnasema ukweli. Al-adhan, leteni Taurati isomwe hapa. Kama haya mimi ninayozungumza sio ya kweli, leteni Taurati msome kama nyinyi ni wa kweli. ومما يدل على أن أهل الكتاب يعلمون صدقه، ومما Yadullu ala anna ahla alkitab ya'lamuna sidqah, na katika yanayofahamisha juu ya kwamba ahlul kitabi wanajua ukweli wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma tahaddahum fihi Allah biqawli, au ukweli wake hiyo Qur'an, ni vile alipopambana nao Allah ndani yake kwa kauli yake, qul in kanat lakum ad-daru al-akhiratu 'inda Allahi khalisatan min duni an-nas fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin, waambie ikiwa nyumba ya akhira ni yenu nyinyi tu, in kanat lakum ad-daru al-akhirah, ikiwa ni yenu nyinyi tu ile nyumba ya akhira, yani pepo, kwamba pepo ni yenu nyinyi tu, inda Allah, iliyoko mbele za Allah, khalisatan, ni yenye kuwahusu nyinyi tu. Waambie ikiwa ni yenu nyinyi nyumba ya akhira mbele za Allah, khalisatan, ni yenye kuwahusu nyinyi tu, min duni nasi, kinyume na watu wengine, kwamba pepo ni yenu nyinyi tu, mtaingia nyinyi peke yenu. Fatamannau almaut, basi tamanini kifo, tamanini maut, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wenye kusema ukweli. Thumma hatama, kwa ha sio kwa kha, thumma hatama adama ijabatihim, kisha akawajibisha kutokuwepo majibu yao, kisha akawajibisha akakata kauli kwamba hawana majibu. Thumma hatama adama ijabatihim, kisha akawajibisha kutokuwepo majibu yao, biqaulihi walan yatamannauhu abada, na katu hawatayatamani hayo mauti milele, bima qaddamat aydihim, kwa yale ambayo yameitanguliza mikono yao. Anasema hawezi kutamani mauti hata kidogo. Lakini Waislamu walifika wakati wakawa mauti kwao ndio bora zaidi. Mtu kwenye jihadi fi sabilillah akaambiwa kwamba, auliza, amwambia Mtume swalla salam, waonaje ya Rasulullah, mimi nikiuawa hapa nitakuwa wapi? Aambiwa hapa wewe ukifa hapa wewe utakwenda katika aljanna. Sasa mtu ameshika tamarat, tende chache kwenye mkono wake, ona hizi nikianza kula mpaka nimalize, sitachelewa kuingia peponi, kasitupilia mbali. Faqatala hatta qutil. Ndivyo walivyokuwa Waislamu, yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhaya, wanapenda mauti katika fi sabilillah kama vile nyinyi mnavyopenda uhai. Sasa wao Mayahudi kujidai kote kwamba wao sisi nahnu abnaullahi wa ahibba'uhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake, madai yao yote hawa, lakini hayatamanini kufa, hawawezi kutamani mauti. Pepo hataingia katika pepo isipokuwa atakayekuwa Myahudi au Mnasara. Pepo yetu, hayatamanini kufa, hawawezi kutamani kufa. Si nyinyi ufalme wa mbinguni ni wenu kama mnavyosema, kifa tu mwenda huko, kufeni basi, tamanini kifo. Sasa wasema Allah, walan yatamannauhu abadan, katu hawatayatamani mauti milele, bima qaddamat aydihim. Fama sumia an ahadin minhum, haikuwahi kusikiwa kutoka kwa yoyote miongoni mwao, annahu tamanna dhalika walau bilisanihi, kwamba yeye alitamani hilo japokuwa kwa ulimi wake. Ma annahum kanu ahrasa an-nas ala takdhibihi, pamoja na kwamba wao walikuwa ni wenye kupupia zaidi kuliko watu wote juu ya kuikadhibisha Qur'an. Yani sasa wangejaribu hata kutamani tu kwa ulimi ili waikadhibishe Qur'ani, lakini pia walishindwa. Sije nikatamani kufa, nikasema nife alafu nikafa kweli. Si maneno utamke tu ili maneno hayo yakadhibishe Qur'ani kwamba hawa hawawezi kutamani mauti. Sasa likatokea kundi katika wao, sisi bwana tunatamani kufa hata sasa hivi, Mungu atuue sisi hata sasa hivi, ili muikadhibishe Qur'ani ambayo inasema hamwezi kutamani mauti. Sawa, pia walishindwa kufanya hivyo kwa sababu ya hofu yao juu ya kifo, pamoja na ule uadui wao waliokuwa nao. Lakini sasa watafanyaje? Wa mithlu dhalika ma fa'alahu ahlu Najran, na mfano wa hayo ni yale walioyafanya watu wa Najran, hinama daahum lilmubahala faabau, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaita wao lilmubahalati faabau, wakati alipowaita wao kwenye kuwapizana wakakataa. Waqad qaddamna dhalika fi fasli wufudihim, na tumelitanguliza hilo, yani kulielezea katika fasli ya ujumbe wao, wufud ahli Najran, tumeeleza habari hizo. Wa mimma yadullu ala anna hadha alquran laysa min kalami albashar, na katika yenye kufahamisha kwamba hii Qur'an si katika maneno ya mtu, Au maneno ya watu. Arrawatu allati talhaqu quluba sami'ihi, ni ile hofu ambayo inaingia katika nyoyo za wenye kuisikiliza, wenye kuisikia. Kuna kusikiliza na kusikia, nyoyo za wenye kuisikia. Arrawatu allati talhaqu quluba sami'ihi, ni ile hofu ambayo inaingia katika nyoyo za wenye kuisikia. Walhaibatu allati ta'tarihim inda tilawatihim, na ile hofu ambayo inawapata wao wakati wa kusomwa kwake. Tisho, kuna tisho ndani ya Qur'an. Liquwati halihi, kutokana na nguvu ya hali yake, au kutokana na kuwazidi ile hali yake. Wa inafati khatarihi, na kuzidi ukubwa wake, kuzidi ukubwa wake. Wa inafati khatarihi, khatari ni ile ukubwa, amru khatir kwa maana amru kabir au adhim, sawa. Hatta kanu yastathqiluna sama'ahu, mpaka walikuwa wanaona uzito kuisikiliza Qur'an. Wayaziduhum nufura, na inawazidishia wao kuichukia. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu hii amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal qur'ana sa'bun, hakika Qur'ani ni nzito, mustas'abun, ni yenye kuonwa nzito, ala man karihahu, kwa yule mwenye kuichukia. Ni sa'ab na ni yenye kuonwa nzito, ni nzito na ni yenye kuonwa nzito kwa anaichukia. Wa huwa alhakam, na Qur'ani ndiyo kipambanuzi, ndiyo hakam, ndiyo ni hakimu. Wa amma almu'min, na ama muislamu mu'min, fala tazalu rawatuhu bihi, haitaacha kuwa hofu yake kwa hiyo Qur'ani, wa haibatuhu, na haiba yake, iyahu, kwenye hiyo Qur'ani, ma'a tilawatihi, pamoja na kuisoma kwake, tulihi iqbalan, inamuelekeza yeye kwenye kuikubali. Tulihi iqbalan, inamuelekeza yeye kwenye kuikubali. Muislamu kila anapozidi kuisoma na anapozidi kuitaamali Qur'ani, basi inamuelekeza kwenye kuikubali. Wataksibuhu hashashatun limaili qalbihi ilayhi wa tasdiqihi bihi, na wataksibuhu, na inamtumisha yeye hashashatan, inamtumisha yeye wepesi, limaili qalbihi ilayhi, kwa kumili moyo wake, kupondoka moyo wake kwenye hiyo Qur'ani, wa tasdiqihi bihi, na kuisadikisha Qur'ani. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, zinasisimka kwa hiyo Qur'an ngozi za wale ambao wanamuogopa Mola wao. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, kisha zinalainika ngozi zao na nyoyo zao kwenye utajo wa Allah. Wa qala ta'ala, law anzalna hadha alquran ala jabalin, laiti tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya jabali, juu ya mlima, la raaitahu, ungeliona hilo jabali, ungeliliona hilo jabali, khashian, lenye kunyenyekea, mutasaddian min khashyati llah, lenye kupasuka pasuka kwa sababu ya kumwogopa Allah. Wa min wujuhi ijazi alquran, na miongoni mwa njia za kuhemeza Qur'an, kaunuhu ayatan baqiyatan la tu'damu ma baqiyat ad-dunya, ni kuwa hiyo Qur'ani ni muujiza wenye kubakia, haukosekani au usiokosekana muda wa kudumu dunia. Ma baqiyat ad-dunya ni ma masdaria dharfiyya, muddata dawami, sawa, baqai dunya, muda wa kudumu kubakia dunia. Ma takafulillahi bihifdhi, pamoja na udhamini wa Allah kwa kuhifadhi hii Qur'an. Faqal, akasema al-Maula jalla wa ala, inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an, wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ni wenye kuilinda, ni wenye kuichunga Qur'an. Qur'ani haitaharibiwa. Wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi kwa hiyo Qur'an ni wenye kuilinda. Waqal, na akasema al-Maula jalla wa ala, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, haitaingiliwa Qur'an na batil, haijii Qur'ani batil mbele yake wala nyuma yake. Wasairu mu'jizati al-anbiya lam yabqa illa khabaruha, na baki ya miujiza ya mitume hazikubakia isipokuwa habari zake tu. Mfano kama muujiza wa Nabiullah Saleh, imebaki habari tu kwenye Qur'ani imeelezwa. Kadhalika Nabiullah Musa na muujizati zake zote zimebaki zimeelezwa kwenye Qur'an. Wal Qur'anu ila waqtina hadha Hujjatun qahira, na Qur'an mpaka katika wakati wetu huu ni hoja yenye nguvu. Wa muaradatun mumtani'a, na kizuizi chenye kuzuia. Yani Allah jalla wa ala amejalia uhifadhi wa hii dini uwepo wa Qur'an. Kwa hiyo ule Uislamu na misingi yake na maadili yake yatabakia muda wa kuwa Qur'ani ipo na watu wanaisoma na kuifanyia kazi na wanasomeshana. Uhai wa Uislamu utabaki kwenye ilmu ya Qur'an, utabaki kwenye ilmu ya dini. Wal a'saru kulluha, na vipindi vyote, kulluha tafihatun bi ahli albayan, venye kujaa watu wenye ufasaha, wa hamalatu ilmi lisan, na wenye kubeba elimu ya lugha, wa aimmatul balagha, na viongozi na maimamu wa balagha wa fasaha, wa fursanu alkalam, na mashujaa wa maneno, wa jahabidhatul baraa, na mahodari mashujaa wenye kutopea katika ushujaa, albaraa wa jahabidhatul baraa. Jahabidha ni wale mahodari wale mashujaa wale, albaraa wenye kutopea katika ushujaa. Walmulhidu fihim kathir, na mwenye kupinga mpinzani katika wao ni wapinzani katika wao ni wengi. Wapinzani wa Qur'ani ni wengi, wapinzani wa Uislamu ni wengi. Kama tushaikueleza kwamba katika baada ya vita vya msalaba na harakati za kuipora miji ya Kiislamu zilizoenea katika dunia, ni vita msalaba, baada ya kuwapiga Waislamu walioko Andalus, Spain na Ulaya kwa ujumla, na kuwaua na kuwatoa katika miji yao, bali hawakutosheka, wakatembea katika mamaliki zote za Waislamu mpaka Afrika huku wakaja Kilwa kina Vasco da Gama. Ilikuwa ni bado ile ni hamla asilibiyin, ile ni vita ilikuwa ya msalaba. Pamoja na hivyo, alafu wakaandaa mkakati sasa kupitia thalath tabur au tawabir, safu tatu zikaandaliwa. Safu ya kwanza ilikuwa ni safu ya wakoloni wataao, unaitwa wakoloni hao almusta'mirun kama wanavyoita, waporaji wa mali za watu. Na safu ya pili ikawa safu ya mishionari, anakuja mkoloni alafu anakuja na wamishionari kuwabatiza watu kwa ajili ya kutangaza Ukristo. Safu ya tatu ilikuwa ni safu ya almustashriqun. Hii ilikuwa ndio safu mbaya kabisa ya hatari. Watu walitumwa maalum kwenda kuusoma Uislamu katika nchi za mashariki, wakapelekwa Lebanon, wakapelekwa Syria, wakapelekwa Misri na Iraq na sehemu mbalimbali, wausome Uislamu alafu wauvuruge Uislamu kwa ndani, wabadilishe aya, wabadilishe hadithi, watia hivi. Safu hii iliandaliwa. Sasa ilipatikana na hasa kwenye karne ya 19, 1800 na kitu mpaka 1900. Sawa? Kwa hiyo walipatikana watu wa mulhidun na almustashriqun na zanadiqa. Kwa hiyo walipatikana watu wao na ni wengi. Walmuadi lishari atid, na hasimu wa sheria ni mwenye kujiandaa, ana maandalizi madhubuti. Walmuadi lishari atid, na hasimu wa sheria ni mwenye kujiandaa. Fama minhum ata bi shay'in yu'tharu fi muaradatihi, hakuna yoyote miongoni mwao aliyeleta kitu ambacho kimepokewa katika kuipinga Qur'ani. Hakuna yoyote aliyejitokeza mpaka ikatokea ile nahdha ya watu sasa, waandishi wakawa wanapambana na mustashriqun katika uandishi wao. Jambo lao lilikuwa limefeli kwa kiasi kikubwa, na kila wanapopambana njama wanaoleta Waislamu wanaamka kivingine katika kuisoma na kuifuatilia dini yao, pamoja na kwamba wamesumbua hapo katikati, lakini kwa sababu hii ni dini ya Allah jalla wa ala. Wala alafa kalimataini fi munaqabatihi, wala hajawahi kutunga japokuwa maneno mawili tu katika kuibatilisha Qur'an. Wala alafa, wala hajawahi kutunga kalimataini, japokuwa maneno mawili, fi munaqabatihi, katika kuibatilisha Qur'an. Wala qadara ala fihi ala mat'anin sahihin, wala hakuweza juu ya kutia kosa kuliko kuwa sahihi, hakuweza juu ya kutia kosa kuliko kuwa sahihi. Wala qadaha almutakallifu min dhihnihi fi dhalika illa bizandin shahih, wala hakutia kosa wala halikumuingia mwenye kujikalifisha min dhihnihi, katika na ufahamu wake, fi dhalika, katika hayo, illa bizandin shahih, isipokuwa kwa mkono uliokuwa bakhili, yani kitu kidogo kiduchu kabisa. Zandi ni mkono, shahihi uliobakhili. Bali almathur an kulli man rama dhalika, bali lilipokewa, bali almathur, bali lilipokewa an kulli man rama dhalika, kutoka kwa kila aliyekusudia hilo, Ilqaahu fil ajzi biyadayhi, kutupwa kwake katika kushindwa mbele zake, wanukusi ala aqibaihi, na kurudi nyuma juu ya visigino vyake. Kila aliyejaribu akafeli. Arend Jan Wensinck Muholland aliandika Miftahu Kunuzi Sunna. Lengo lilikuwa ni nini? Arend Jan ni mustashrik mzungu mkafiri ambaye ni mustashrik, ameandika kitabu Miftahu Kunuzi, kiko katika maktaba za Waislamu leo. Lengo lake lilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa ni kuandika kitabu kile kuwarahisishia wanafunzi wa Kikristo wanaosoma Uislamu kuweza kuzijua hadithi zilimo katika kutubu sita, kwamba hadithi hii nitaipata hapa kwenye Sahih Bukhari, katika Sahih Muslim hapa. Amewaandikia kitabu kile, sawa, ili wapate urahisi wa kuukosoa Uislamu na kuuharibu Uislamu. Leo kitabu kile chatumika katika kuwanufaisha Waislamu. Miongoni mwa vitabu zile maraji zinazotajwa katika ilmu ya takhrij, kama vitabu vyenye kusaidia ni kitabu Miftahu Kunuzi Sunna cha nani? Arend Jan Wensinck Al-Holandi, na wengine wameandika vitabu mbalimbali. Lengo lilikuwa ni kuuharibu Uislamu, kumbe wakawa wanautumikia Uislamu bila wao kujua. Hao waliowekewa wala hawajitambui, hawana uwezo, kwa sababu watakutana na miamba ya Waislamu. Uislamu wao hisni yao ni mane, wana ngome madhubuti kabisa. Kwa hiyo hata wewe ukiamua kuuacha Uislamu, hutaki kusoma, hutaki kuulingania, ukajiamulia mambo yako, watapatikana watu wa kuihami hii dini, kwa sababu inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun fa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Sio? Kwa hiyo wewe angalia mambo yako, acha, lakini watapatikana watu wa kuihami hii dini. Maadui wapo na hawataacha kuwepo, lakini ndio hivyo tunakwenda, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hiyo kuna watu ni hafadhatu hadha ad-din, humatu ad-din, wenye kuilinda hii dini. Sasa kama wewe hukuchagua hilo, basi umechagua hadhi ambayo ni akhyab, fungu duni kabisa iliyokuwa dhalili. Lakini wale waliochagua fungu hilo la kuihami dini, ikawa wanaisoma na kuisomesha na kuhifadhi dini na sheria zake mpaka pale Uislamu utakapokuwa umetamakani sasa, ikawa sheria zake zafanyiwa kazi. Lini? Allahu a'lam. Lakini katika baadhi ya miji hilo lipo, lakini sehemu nyingi hilo halipo. Lakini watu waendelee kusoma tu, kwa sababu pakikatika hapa ikawa hakuna watu wa kuwasomesha wenzao, vizazi vijavyo huko mbele, nani atarithi Uislamu? Sasa wewe ukiacha, basi watapatikana watu wengine, haita katika silsila hii. Kwa hiyo vitimbi vyote hivyo vya wakoloni, kuanzisha hiki, kuanzisha kile, kuziba hiki, dini sijulikane. Kweli ilipita wakati watu wengi hawajui dini. Lakini sasa, yani mfano labda watu wengi katika 1800, 1900, ukizunguka Waislamu wengi utakuta hawajui kusoma dini, kusoma Qur'an. Lakini sasa watoto wadogo, mtu ana miaka 10 amehifadhi Qur'ani, huyo amehifadhi, huyo ametoa wapi hili? Ndio ile inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Nyinyi mlipoacha zenu wakahifadhi. Haya, hapa kuna maneno ya mwisho kabisa, sijui tuyahitimishe, sijui wala hakutia kosa mwenye kujikalifisha min dhihni, kutokana na ufahamu wake. Wala qadaha almutakallif, wala hakutia kosa mwenye kujikalifisha min dhihnihi, kutokana na ufahamu wake, fi dhalika, katika hilo, illa bizandin shahih, isipokuwa kwa mkono ulio bakhili, kwa kiasi bakhili kabisa. Bali almathur, lenye kupokewa, bali lenye kupokewa, an kulli man rama dhalika, kwa kila aliyekusudia hilo, ilqaahu fil ajzi biyadayhi, kuanguka kwake kwa katika kushindwa mbele zake, wanukusi ala aqibaihi, na kurudi nyuma juu ya visigino vyake. Walnakhtim laka hadha albab, na tukuhitimishie wewe mlango huu bihadithihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa hadithun dhaif fi alquran, kuhusu Quran. Qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha anzala hadha alquran amiran wa zajira, hakika Allah ameiteremsha hii Quran hali ya kuwa ni amri na ni makemeo, wa sunnatan khaliya, na ni ada iliyopita, wa mathalan madhruban, na ni mithali yenye kupigwa au yenye kupigwa mfano. Fihi, kuna ndani ya hiyo Qur'ani, nabaukum, habari zenu, Wa khabaru man kana qablakum, na habari ya waliokuwa kabla yenu. Wa naba'u man ba'dakum, na habari za watakaokuja baada yenu. Wa hukmu ma bainakum, na hukumu ya yale yaliyoko baina yenu, kati yenu. La yakhlaquhu tulu radd, haichakazi Qur'an wingi wa kupingwa, wingi au kupingwa sana. Wala tanqadhi ajaibuhu, wala hazishi ajaibu zake, ajabu zake. Huwa alhaq laysa bilhazl, Qur'ani ni haki na sio mzaha. Man qala bihi sadaq, atakayesema kwa hiyo Qur'ani atakuwa mkweli. Wa man hakama bihi adal, na atakayehukumu kwa hiyo Qur'ani atakuwa mwadilifu. Wa man khasama bihi, na atakayeshindana kwa kutumia hiyo Qur'an falaj, basi atakuwa ameshinda. Wa man hakama bihi aqsat, na atakayehukumu kwa hiyo Qur'ani atakuwa amefanya uadilifu, kwa sababu aqsat amefanya uadilifu na qasata amefanya dhulma. Almuqsituna ni wale waadilifu, alqasituna ni madhalimu. Sawa. Waman amila bihi ujir, na atakayefanyia kazi Qur'ani atalipwa. Waman tamassaka bihi hudi, na atakayeshikamana naye ataongozwa ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Waman talaba alhuda min ghairi, na atakayetafuta uongofu kupitia kitu kingine isiyokuwa Qur'an, adallahu Allah, Allah atampoteza. Waman hakama bighairihi, na atakayehukumu kwa isiyokuwa Qur'an, qasamahu Allah, Allah atamvunja yeye. Huwa dhikru alhakim, ni dhikri, ni utajo, ni kumbukumbu iliyokuwa na hikma. Wan nuru almubin, na ni nuru yenye kuangaza au nuru yenye kuweka wazi. Wasiratu almustaqim, na ni njia iliyonyooka. Wa hablullahi almatin, na ni kamba ya Allah iliyo madhubuti. Washifau nafi', na ni uponyo wenye kunufaisha. Ismatun liman tamassaka bihi, ni kinga, ni hifadhi kwa yule aliyeshikamana nayo. Wanajatun liman ittaba'ahu, na ni uokovu kwa yule aliyeifuata. La yuawij fayuqawwam, haipindi pindi ikafanywa sawa. Yani Qur'ani si kitu ambacho ni muwajjan, kilichopinda pinda alafu kikihitaji kunyooshwa kwamba bwana hapa maneno haya tungerekebisha kifungu hiki hapa kikasomeka hivi. La yuawaj, haionekani kuwa imepinda pinda mathalan, au haifanywi kuwa yenye kupinda pinda. Fayuqawwam, ikafanywa sawa. Wala yazighu fayusta'tab, na wala haipotoki sawa ikalaumiwa kwamba kuna mahali pamepotoka. Sasa hapa wakati wa lawama, bwana hapa pana tudhuru hapa sisi, kipengele hiki bwana kina madhara hiki, watu wakaanza kutia lawama zao. La, Qur'ani haiko hivyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Itakuja insha Allah mu'jizatu ukhra lahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, itakuwa ndio darasa ya mwisho nadhani. Tuweza kuisha kesho hii. Haya, nasallallahu husna al-khitam. 28 leo.